Mwisho wa zama za udhalili ndio mwanzo wa ushindi.
Mapambano ya Al-Imamu Al-Husayn alayhi salam aliyoyafanya, ukijaribu kuyasoma kwa undani na kwa umakini, utagundua ya kwamba kwa kiasi kikubwa Al-Imamu Al-Husayn alayhi salam alipambana na udhalili na natija yake ilikuwa ni ushindi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillahi khayri khalqillah البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم, hakika wale ambao malaika wanawatoa roho zao wakati wa kufa, dhalimi anfusihim, hali ya kuzidhulumu nafsi zao. Qalu, malaika husema kuwaambia wao, fima kuntum, mlikuwa mko wapi? Mbona mnatolewa roho zenu wakati mkiwa mmezidhulumu nafsi zenu? Mbona mnatolewa roho zenu mkiwa ni madhalim? Imekuwaje kuwaje? Fima kuntum, mlikuwa wapi? Watajibu wenye kutolewa roho hali ya kuwa wamezidhulumu nafsi zao, kunna mustadhafina fil ard, sisi tulikuwa ni mustadhafina fil ard, tulikuwa tukidhalilishwa, tulikuwa tukifanywa wanyonge, tulikuwa tukifanywa hatuna thamani yoyote, tulikuwa tukifanywa si wanadamu, tulikuwa ni watu hatuna thamani yoyote. Kunna mustadhafina fil ard, tulikuwa dhalili. Qalu alam takun ardu llahi wasi'atan fatuhajiru fiha, kwa nini imefikia mahala mkakubali kuwa wanyonge? Kwa nini mkakubali kufikia mahala mkawa wadhaifu? Kwa nini mkakubali kufikia mahala mkadhalilishwa? Alam takun ardu llahi wasi'atan fatuhajiru fiha, kwani ardhi ya Mungu, dunia si ilikuwa ni kubwa? Kwa nini msihame mkenda sehemu nyingine msio madhalili? Sasa angalia Mungu anasemaje, faulaika maawahum jahannam, watu hao waliokubali kuwa wanyonge, waliokubali kuwa dhalili, waliokubali Kufanywa ni madhalili na wakaukubali udhalili huo, waliokubali kuambiwa hawana thamani na wakakubaliana na fikra za kwamba hawana thamani, wakaishi ni wanyonge hawajiwezi, hao faulaika maawahum jahannam wasaat masira, mwisho wao ni jahannam, na hakuna makazi mabaya na mwisho mbaya kama vile kufikia mwisho wa mtu ni jahannam. Innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardu llahi wasi'atan fatuhajiru fiha faulaika ma'awahum jahannam wasaat masira. Aya hii kwa haraka haraka inazo nukta zisizopungua tano ambazo tunaweza kuzisoma kwa haraka haraka. Nukta ya kwanza, aya hii ukiangalia kwa makini utapata ya kwamba jambo la kufanywa dhalili, jambo la kufanywa huna utu, jambo la kufanywa huna karama, huna hishma. Walaqad karramna bani Adam, sisi mwanadamu tumempa hishma, tumempa izza. Na ndiyo maana mpaka wasomi wakafikia mahala pa kubishana definition, maelezo, taarifu ya mwanadamu. Mwanadamu ni nani? Mtu ni nani? Wakampinga Aristo, mwanamantiki huyu wa zamani aliyemwarifisha mwanadamu, akasema ya kwamba mwanadamu ni hayawanun natiq, mwanadamu ni mnyama lakini ambaye tofauti yake na wanyama wengine ni akili. Tamyizuhu bilkulliyat, idrakuhu bilkulliyat, akili na utofauti wake wa mambo, huu ndio ulifanya tofauti yake na mnyama. Wasome wakamwambia la, si sawasawa Aristo kwamba mwanadamu ni hayawanun natiq, la. Wakamwambia mwanadamu la, mwanadamu ana hadhi kubwa. Mwanadamu Mwenyezi Mungu anasema wanafakhtu fihi min ruhina, roho ya Mungu iko kwa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu ni kainun, ni kiumbe ambacho dhu nafkhatin ilahiyya, kina roho ya Mungu, kina kitu cha Mungu. Yani kuna jambo la Mungu ulilokuwa nalo wewe. Kwa hiyo wewe si mtu wa kawaida. Kwa hivyo aya hii ukiisoma utapata nukta ya kwanza, kukubali kufanywa mnyonge, kukubali huwezi, kukubali dhaifu, kukubali si mwanamume. Hum rijalun wa nahnu rijal. Warabu wana maneno yao wanasema, man yahun yasuhulu lhawanu alayhi ma lijurhin bimayitin ilamu. Ha. Ukikubali kufanywa mnyonge, ukikubali kuambiwa wewe huwezi, ha? Maneno mazito eh? Ukikubali kuambiwa wewe hujiwezi, wewe kazi yako ufanyiwe. Ukikubali kuambiwa la, wewe huwezi kuongoza bwana, lazima uongozwe. Ukikubali kuambiwa la, wewe huwezi kuvua he? Kwenye ziwa Tanganyika kule, wewe huwezi kuvua mgebuka, lazima sisi tukakuvulie mgebuka wewe uweze kula. Ukikubali hilo, yasuhulu lahawanu alai, kila mtu atakuchezea, hutoweza kwenda baharini kuvua mgebuka hata siku moja, kwa sababu umekubali unyonge. Sasa ukiisoma hii aya utapata ya kwamba alistidaf, adhul, alhawan haramun. Kukubali kuwa mnyonge, kukubali kuwa dhaifu ni jambo hilo Mungu halikubali. Abu Abdullah al-Husayn ashahidu bi Karbala salawatullahi wasalamuhu alayhi, moja ya msafara wake wa Karbala Moja ya sababu ya shahada yake ya Karbala ni kupinga aina zote za kufanywa ni mustadhaf. Hii nukta ya kwanza. Nukta ya pili ambayo tunaisoma katika aya ni hii dhulma, innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim. Hii nukta ya pili inaonyesha ya kwamba moja ya aina ya mtu kuwa mnyonge, kuwa dhalili, ni kuidhulumu nafsi yake. Unapokubali kuidhulumu nafsi yako, wewe umekubali kuwa mnyonge. Na ndiyo maana Mungu anauliza fima kuntum, qalu kunna mustadhafina fil ard, sisi tulikuwa ni mustadhafin, tukifanya wanyonge duniani, tukifanywa hatuna thamani, tukifanywa hatuwezi kufanya lolote, tukifanywa sisi lazima tufanyiwe. Hii ni dhulma. Kwa hiyo kuidhulumu nafsi yako ni aina fulani ya unyonge. Nukta ya tatu na muhimu ni mwisho wa udhalili, masiru dhill, masiru listidaf, masiru lhawan, mwisho wa mtu anayekubali kuwa mnyonge, mwisho wake ni nini? Naomba mrudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume anasemaje? Anasema ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ni shamba la akhira. Kwa hivyo kuna connection siku zote kati ya dunia na akhira. Dunia inapokuwa nzuri na akhira inakuwa nzuri. Dunia ikiwa mbaya na akhira nayo inakuwa mbaya. Ndivyo hali halisi ilivyo. Dunia yako ikiwa ya ovyo ovyo na akhira yako iko ovyo ovyo. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Angalia virozo na maajabu. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, weni nasitaha fil hayati dunya. Kwa hiyo siku zote dunia yako ikiwa ovyo, ukiwa duniani huna mipango, ukiwa duniani huna taratibu, ukiwa duniani hujali, ukiwa duniani umekubali kuwa dhalili, uwe mtumwa, usije ukasema kwamba mimi bwana ya kwangu ni Mungu, Mungu mwenyewe ameniwekea. Hakuna Mungu kukuwekea, huko utasahauliwa. Man arada dunya fa alayhi bililmi wa man arada al-akhirata fa alayhi bililmi, Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukitaka dunia uwe na elimu, ukitaka akhira uwe na elimu. Kwa hivyo akhira na dunia siku zote zinakwenda sambamba. Ukikubali kuwa mnyonge hapa duniani, ujue mwisho wako hapa duniani si mzuri. Ukikubali kufanywa mnyonge na kuwa dhalili na kuwa mtu huna lako hapa duniani, mwisho wako si mzuri. Aya ndiyo tunavyoisoma. Lakini vile vile nukta nyingine, kesho akhira wewe mwisho wako si mzuri. Maawahum jahannam wasaat masira, wewe mwisho wako si mzuri, mwisho wako ni mbaya, utaishilia kwenye jahannam. Kwa nini? Kwa sababu hapa duniani ulikuwa ovyo ovyo. Nukta ya tano na ya mwisho ni nukta Mungu anaposema alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, mbona hii ardhi ni pana, famshu fi manakibiha, mbona ardhi ni pana, siru fil ardi, nendeni tembeeni, mbona hii ardhi ni pana. Aya inatufahamisha kwamba tunapopatwa, tunapojiona tumefanywa wanyonge mustadhafun, tunapojiona tumefanyiwa udhalili, lazima tutafute solution. Yajibu an nabhatha anil hal la an naqifa maktufata alaidi. Sio tukae tumesimama tumenyamaza kimya, la, tutafute solution.
Tunapokuwa na matatizo katika jamii tuhakikishe tunatafuta dawa. Hizi ni nukta za haraka haraka ambazo tumeziweka kwenye maudhui yetu ya swala hii ya Ijumaa yenye unwani dhulma ni aina ya udhalili. Na katika kauli mbiu yetu tumetangaza kwamba mwaka huu tutakuwa tukinyanyua sauti kauli mbiu ya Karbala ya mwaka huu wa 1439, Karbala ni mwisho wa udhalili, Karbala ni mwanzo wa ushindi. Nukta hizi ukiziangalia kwa makini utapata ya kwamba zinatuelekeza huko. Tukitaka tuondokane na dhulma, tukitaka tuondokane na istidhaf, tukitaka tuondokane na udhalili ambao unaweza kutupelekea kuzidhulumu nafsi zetu, wa kumkamata kutuletea solution, kutuletea ushindi ni Karbala ya Abi Abdillahi al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Abu Abdillahi al-Husayn bi abi wa ummi, katika msafara wake wa kuelekea Karbala, katika mazungumzo anayoyazungumza mazuri na mazungumzo makubwa, akiigusia dhulma, anasemaje? Inni la ara almauta illa saada walhayata ma'a adh-dhalimina illa barama. Alhayata ma'a adh-dhalimin. Abu Abdillahi al-Husayn hakukubali afikie mahala anatolewa roho ni katika wale ambao dhalimi anfusihim. Hakukubali afikie mahala anatolewa roho yake ni mmoja kati ya watu waliozidhulumu nafsi zao. Hakukubali. Yazid ibn Muawiya alipotaka kumlazimisha kwamba Hussein aingie kwenye matakwa yake ambayo mwisho ni yeye kuwa dhalili na mwisho wa yote ni kuidhulumu nafsi yake, alisemaje? Alisema nahnu ahlu baiti nubuwa wa mawdhi'u risala wa mukhtalafu almalaika wa Yazid rajulun fasiq sharibun lilkhamr qatilun nafsi almuhtarama wa mithli la yubayi'u mithlah. Naomba salawatu kubwa. Walid ibn Uqba alipopewa risala, barua ya Yazid kwamba chukua bai'a kutoka kwa Hussein, Marwan ibn al-Hakam akamwambia Walidi, chukua bai'a Hussein, ukimwacha hutompata tena. Hussein akamelekea Walid ibn Uqba, gavana wa Yazid ibn Muawiya Madina, akamwambia sisi ni ahlul bait, sisi ni waungwana. Ha? Sisi ni waungwana. Hili neno uungwana, sisi ni watu tuna izza, tuna karama, sisi ni watu tuna heshima, sisi ni watu tuna adabu mbele za watu, sisi ni viongozi wa watu, sisi sio watu wa kawaida, watu wa kuchezewa. Nahnu ahlu baiti nubuwa wa mawdhi'u risala. Risala zote za mbinguni zimeshuka nyumbani kwetu, ni katika mti wetu, shajara yetu. Malaika unaowasikia wote walioshukia mitume walishuka kwenye kizazi hiki kimoja. Yazid, mimi ninyanyuke nikubaliane na matakwa ya Yazid fasik, mtu anayemkosea Mungu katika kila jambo, lakini si hivyo tu, muuaji. La ilaha illallah. Siko tayari kumuunga mkono muuaji, siko tayari kumuunga mkono fisadi, siko tayari, siko tayari. Husaini anasema la ilaha illallah. Kama duniani leo watu wanataka waondokane na ufisadi, wasome utendaji na maelekezo na shahada ya Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kama watu leo duniani wanataka dunia iwe ni kijiji cha amani, ha? Ni jaziratul amni wal istiqrar, Kama leo dunia inataka kusiwepo na mauaji yanayotokea sehemu tofauti za dunia, dunia kama inataka Yemen iwe na amani, dunia kama inataka Palestini iwe na amani, dunia kama inataka Iraki iwe na amani, dunia kama inataka Suria, Syria iwe na amani, dunia kama inataka Afghanistani pawe na amani, dunia kama inataka magurupu ya kigaidi yawe yamasambaratika duniani, wanaye mwalimu, wanaye profesa aliyejitokeza zaidi ya miaka 1000 na yeye alitoka akasema ufisadi, uuaji marufuku, kinachotakikana amani na maelewano na upendo. Na mwenyewe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaelekea Ahlul Bait, mmoja akiwepo al-Imamu Husain, akasemaje? Ahlu baiti hum amanu ahli al-ard kama anna an-nujuma amanu li ahli as-sama. Ahlul Bait ni amanun li ahli al-ard. Kwa hiyo kama mnataka vita huko visambaratike, watu waelewane, dunia iwe tamu, iwe nzuri, ipendeze, wakamateni Ahlul Bait akiwemo Abu Abdillahi al-Husain aliyekubali kwenda katika ardhi ya Karbala akatoa vyote anavyovimiliki. La ilaha illa Allah. Sijawahi kuona mapinduzi, mtu anakwenda kufanya mabadiliko, katika mapinduzi hayo anakwenda kuuawa yeye na wanawe. La, mapinduzi unauawa wewe, wanao waje warithi mapinduzi. Ni mapambano pekee na mapinduzi pekee ya Abu Abdillahi al-Husain aliyouawa yeye, si yeye tu, na wanawe wa kiume, si hivyo tu, na baadhi ya wanawake aliyoongozana nao na watoto wadogo, akiwemo na Abdullah Radhi', mtoto ambaye hazidi umri wa miezi 6. Na mwenyewe Husaini ameanguka, hajiweza, anasemaje? Allahumma inna hadha fika qalil, la ilaha illa Allah. Mungu bado sijafanya chochote, Mungu bado sijafanya chochote. Kwa hivyo ndugu zangu, Karbala kwa kweli ndiyo mwisho wa udhalili. Kama dunia inataka watu wake wasije wakatolewa roho, kama walimwengu wanataka siku ya mwisho waondoke duniani, sio dhalimi anfusihim, hawajazidhulumu nafsi zao kwa sababu ya kufanywa wanyonge, fa alaihim bilhusain bin Ali, wamkamate mkono Husain bin Ali. Kama mnataka mpambane na dhulma zinazojiri leo duniani, kama mnataka muishinde dhulma iliyopo duniani, kama mnataka mshinde watu leo wanaopambana kumiliki aslihata damari shamil, silaha za maangamizo, kama mnataka leo silaha hizo zisambaratike, ziondoke, alaikum bilhusain ibn Ali. Kama mnataka leo nchi zinazoitwa ulimwengu wa tatu, almustadhafuna, angalia virozo na maajabu. Hii dunia imegawanywa, kuna nchi hizo ni nchi za ulimwengu wa tatu, lakini virozo na la kusikitisha zikakubali kwamba kweli ni ulimwengu wa tatu. In hiya illa asmaun samaitumuha antum wa abaukum ma anzala Allahu biha min sultan. Nani amesema kuna ulimwengu wa kwanza, kuna ulimwengu wa nchi za tatu, nchi za ulimwengu wa tatu? Nani ameleta mustalah huu? Hii ni nauun min alistidhafi wa dhulm, ni aina fulani ya kuwadhulumu watu. Waswahili wana maneno mazuri, wanasema ukitaka kumpiga mbwa mpe jina baya. Mbwa ni kiumbe mzuri anayemsaidia mwanadamu, lakini ili umuue mbwa, umpige asiwe anapendeza kwa watu, mpe jina baya, mwiteje? Mbwa kichaa. Ukishamwambia mbwa kichaa, tayari umetoa idhini ya kuuawa mbwa, na hakuna mtu atakula, kwa sababu nani? Kwa sababu ni kichaa.
Sasa ili wakoloni watuibie tusifaidike na madini tuliyokuwa nayo, tusifaidike na gesi tulizokuwa nazo, tusifaidike na mafuta tuliyokuwa nayo. Wakatafutia jina baya, wakatambia nyinyi watu wa ulimwengu wangapi? Watu wa ulimwengu watatu. Maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni kwamba nyinyi hata gesi hamwezi kuitafuta. Kwa hiyo sisi ndio tuwatafutie gesi. Mafuta pia hamwezi kuyatafuta. Kwa hiyo sisi ndio tuwatafutie nini? Mafuta. Billahi alaikum, mimi nakaa najiuliza siku zote, nchi za Mashariki ya Kati za Waarabu zinaishi maisha mazuri, watu wao hawajui njaa, watu wao hawajui kufua kwa mkono. Kufua kwa mkono hawajui shekhe. Kufua kwa mkono yuko huko kwa Makonde, mtu anafua kwa mikono, hawajui kufua kwa mkono, hawatambui. Ni kitu cha kawaida kupanda gari. Yani gari sio masala ya kuzungumzwa katika jamii, yani qadhiya mafrugha anha. Kijinchi kama vile Qatar kina kitu gani? Qatar kina gesi tu, mbona wananchi wake wanaishi vizuri? Nchi za Kiafrika, nchi yangu ninayoipenda, nchi ya Nigeria, mafuta mengi mazuri, na mbona bado watu wake wanakula ugali na papa? Yani ugali hauna kitoweo. Mushkeli uko wapi? Mushkeli ni kwamba tulipewa jina baya, hawa ni watu wa ulimwengu wa tatu. Sasa watu wa ulimwengu ni watu ambao hawajiwezi. Sasa watu hawa hata msumari lazima watengenezewe, wa kupigia bati lazima watengenezewe. Hawa ndiyo pale sasa wanapokuwa na madini yao, madini yao hayawasaidii. Ndiyo pale tunapoulizwa, nyinyi mbona mna madini, mna tanzanite, mna rubi, mna almasi, mna chuma, mbona bado mna njaa? Alafu hatuna jawabu la kujibu. Kwa nini? Kwa sababu kunna mustadhafina fil ard. Ndio pale anapotokea mtu anasema mimi niko tayari kuwatafutieni mafuta hapa, lakini naingia mkataba na nyinyi asilimia 75 nachukua mimi, nyinyi 25. La ya alaik ya majnun. Asilimia 75, si tuchukue 25. Sasa kwa nini? Kwa sababu kunna mustadhafina. Abu Abdullah al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi ndiyo solution kwa Waafrika kufaidika na utajiri wao waliokuwa nao. Waafrika watakapomsoma Husaini, na nawaambieni thaura ya Husaini sio thaura ya Mashia. Mabadiliko ya Husaini sio mabadiliko ya Waislamu. La, mabadiliko ya Husain, Husaini kharaja lilinsaniya. Husaini ametoka kwa ajili ya utu, kwa ajili ya wanadamu.
Labbaika ya Hussein.
Sasa angalia virozo na maajabu. Katika watu waliotoka nao Abu Abdullah al-Husaini, bwana mmoja anaitwa John. Na kuonyesha kwamba Hussein alitoka kumtetea mwanadamu. Hussein alitoka kumtetea mtu, alitoka kumtetea Shia, alitoka kumtetea Suni, alitoka kuutetea Uislamu, alitoka kumtetea Mkristo, alitoka kumtetea Yahudi, alitoka kumtetea asiyekuwa na dini anayeabudu mzimu. Hussein alitoka kwa ajili ya hao. Na John alipooa akasemaje? Allahumma tayyib riha. La ilaha illa Allah. Imam Maasum huyu anamuombea John aliyeuawa, Mungu harufu ya John, John mfanya anatoka harufu nzuri. Historia inasema ilikuwa ukipita kando kando ya kaburi la John inanukia harufu nzuri kama vile miski. Naomba salawatu. Kwa hiyo manhaji ya Hussein ni manhaji ya watu kuwa huru.
Hakukubali Hussein wapatikane watu kazi yao ni kuua watu alafu yeye amenyamaza. Kwa hivyo tukitaka tulete amani duniani, fa alaina bil Hussein. Tukitaka tulete umoja wa dini zote, Wakristo Waislamu kuwa kitu kimoja, fa alaina bil Hussein, tumkamate Hussein. Tukitaka tulete maelewano na mshikamano, fa alaina bil Hussein. Na ndiyo maana Maulaya Sadiq Al-Musaddaq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi akasemaje? Akasema kullu yaumin Ashura wa kullu ardhin, siku zote ni Ashura. Kwa nini ni Ashura? Kwa sababu siku zote dunia inataka amani, ndivyo sivyo? Kwa sababu siku zote dunia inataka uhuru, ndivyo sivyo? Kwa sababu siku zote dunia inataka watu wafaidike na mali walizokuwa nazo, ndivyo sivyo? Kwa sababu dunia inataka maelewano, na hayo yote ni kwa ajili yake Abi Abdillahi al-Hussein ameuawa katika ardhi ya Karbala. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا ومولانا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغن كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكس كل عريان، اللهم اقض دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشف كل مريض، اللهم اشف كل مريض، اللهم اشف كل مريض، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقض عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.